Ndugu zangu, niseme tu kwamba kitu ambacho nitaka niwaitie hapa ni kuendelea kutoa ufafanuzi kidogo kuhusu maafa yaliyotokea kule Mwakitolyo mgodi namba 8. Nimesema hivyo kwa sababu moja ya kitu cha msingi katika maisha yetu katika jamii ni uhai wa mwanadamu. Swala la uhai wa mwanadamu ndio la kwanza, hata katika mahangaiko yetu yote, hata nyinyi mliko hapa na mimi nilivyo hapa, kama shughuli zetu zote hazitakuwa na mnasaba na uhai wa wanadamu, zitakuwa hazina maana. Kwa hiyo tunapoongelea juu ya wanadamu, kutoa taarifa ya mtu amekufa au anaishi, unatakiwa uwe makini sana. Kinyume cha hapo, unaweza kuleta mtafaruku ambao hauna maana. Na mimi ndio sababu nikasema niwaombe tena, niwaite, na najua taarifa hizi mnazo na wengi mmeshazitoa, lakini hebu niwaombeni kidogo tu mje leo tufikie pahala ambapo pengine tutaweka vizuri haya mambo ili yasiwaletee wananchi mkanganyiko. Kwa nini nasema hivyo? Tarehe 17 mwezi huu wa 5, kule eneo la Mwakitolyo majira ya mchana, na hili tunataka tuseme majira ya mchana, sio usiku, majira ya mchana kwenye saa 5 saa 6 hivi kulitokea maafa. Maafa hayo yalihusu kumeguka kwa pande la mwamba, au tuseme mwamba mwepesi, mwamba laini. Kwa kweli hatuwezi kusema ni mwamba kwa maana ya mwamba jiwe gumu, mwamba laini ulimeguka katika mgodi namba 8 ulioko kule Mwakitolyo. Na mgodi huo na kumeguka huko kwa ile pande la ardhi au la mwamba likadondoka kwenye ule mgodi kutoka juu, likakuta kwenye mgodi ule kulikuweko na watu wanafanya shughuli za madini. Tunaposema shughuli za madini, ni pamoja na huu kama ni uchimbaji, kama ni ukotaji wa mawe na kadhalika. Lakini chini mle, wakati pande hilo la ardhi lilipomeguka likadondoka, kimsingi lilikuta kuna wananchi wako kule. Na wananchi wanapokuwa katika maeneo yale ya wachimbaji, tunawaita ni wachimbaji wadogo wadogo kwa shughuli zote zile wanazofanya kule. Sasa kumeguka kwa hili pande la ardhi kulisababisha maafa au ajali. Mle ndani kuna watu walifariki na kuna wengine bahati nzuri hawakufariki, lakini walipata majeraha mbalimbali. Na niseme kwanza, wale waliokuwa wameingia kule kwenye mgodi ule hawakuwa wachimbaji rasmi katika ule mgodi, na wala hawakuingia kwenye ule mgodi kwa utaratibu rasmi. Sitaki niwaite au niwasemee majina ambayo si mema, kwa sababu wote lazima tutunziane hadhi. Ni watu waliingia kwenye yale mgodi, lakini kimsingi sio wachimbaji rasmi au si watu waliokuwa wanahusika na ule mgodi. Lakini kama walishaingia, wameingia, walikuwa wanatafuta riziki zao kupitia mawe yaliyokuwa kule kwenye mgodi, na wanajua vimiamba, kugonga gonga ile miamba, na katika wakati wakifanya shughuli hizo ndio bahati hiyo mbaya ikatokea. Na kwa hiyo la kwanza, kwa vile waliingia kule wakiwa hawakuingia rasmi, hakuna orodha rasmi iliyokuwa inafahamika kwamba watu hawa wameingia kwenye mgodi na majina yao kufahamika. Ni kama watu waliopenya tu bila ya kufuata taratibu. Nafikiri watu wazima wataelewa maana yake ni nini. Sasa baada ya ajali hiyo tulipata habari. Mimi bahati nzuri nilikuwa vijijini huko na mkuu wa wilaya, lakini tukajigawa, mkuu wa wilaya pamoja na timu yake ya kamati ya usalama na watu wengine wakaondoka kwenda kule Mwakitolyo, na mimi nikabaki kumalizia kazi kidogo. Mkuu wa wilaya alifika kule kwenye mgodi na akakuta tayari wale wanajamii wachimbaji wadogo kule na watu wengine wote wameshajitokeza wakishirikiana na jeshi la uokoaji wakianza kazi ya maokoaji. Hili nianzie hapa kwanza kuwapongeza na kuwashukuru sana wale wanajamii na wachimbaji wadogo kule Mwakitolyo walionyesha uzalendo wa hali ya juu sana kwa jinsi walivyoshirikiana na vyombo vingine na watu wengine, na wale ambao wanamiliki vifaa kule kama skaveta wakajitolea katika kufanya ile kazi ya maokozi. Katika ule utaratibu wa maokozi wako watu 11 walitoka Na kati hao 11, 6 walikuwa na uwezo bado wa kujieleza. Na katika kueleza walitoa taarifa kwamba walipoingia kule kwenye mgodi, wakiulizwa mlikuwa watu wangapi, wengine walisema watu 15, wengine wakasema watu 17, wengine wakasema, na mwingine akasema watu 18, na mwingine akasema kwa kweli sijui namba lakini hawawezi kuzidi 20. Ndivyo walivyoeleza watu 6 walioongea. Na bahati nzuri hata rekodi zao zipo. Waliongea kwa kurekodi. Basi baada ya hapo shughuli za maokozi zikaendelea, na katika siku ile tuliweza kupata kuwatoa watu wote 11 waliojeruhiwa, lakini watu 5 wakiwa wameshafariki. Na mpaka saa 1:30 ya ile tarehe 17 zile shughuli za uokoaji, kwa sababu ya giza na mazingira ya kule ndani, kwamba kuna watu waliobahatika kuingia kule, kwa kweli kidogo ni mbali kidogo kutemka chini kule, shughuli zile za maokozi zikaishia pale. Jumapili mimi nilienda kule asubuhi na wenzetu walikuwa wameshaanza kuendelea na shughuli ya maokozi, na kwa bahati mbaya wakampata tena mwananchi mmoja ambaye alikuwa ameshafariki, na kwa jumla waliofariki wakawa 6. Kijumlishia na wale 11 waliookolewa ikawa wamefikia 17. Hiyo ndiyo idadi kamili ya watu ambao hadi sasa hivi tunaweza kuelezea kwamba walikuwepo katika lile shimo au katika ule mgodi. Na watu 6 tuliowahoji, mmoja akasema 15, mwingine akasema 17, mwingine akasema 18 na mwingine akasema hawazidi 20. Ukiangalia uwiano unaona watu 17 unaleta figa sahihi. Lakini ndugu zangu, nataka tueleze kwamba katika ule mgodi ulikuwa ni open cast, sio mgodi ambao watu walikuwa wanachimba wakaingia ndani. Ulikuwa ni mgodi wa wazi, na lile pande la udongo lilidondoka. Zile skaveta karibu 4-5 zilizoingia kule ndani zilijitahidi kuchimbua ule udongo, na kwa hiyo ule udongo ulikuonekana kwa wazi kabisa. Bahati nzuri, ijapokuwa inahitaji moyo, mimi nilienda nikashuka kule kwenye ule mgodi. Nasema inahitaji moyo kwa sababu kuna wenzangu tulishuka nao, walipofika katikati, ukiona ile miamba ilivyokuwa unafikiri labda inataka kukufunika. Kwa hiyo wengine walishia katikati, mwingine akasema bwana nasikia chafya, mimi nasikia nini, lakini kila mtu mmoja. Na kwa tuliofika kule ni idadi nzuri ya watu, lakini kwa wale wananchi wa pale wote wao kwa sababu wamepazoea walikuja. Na nafikiri kuna waandishi wa habari tulikuwa nao kule. Na kwa hiyo tukaongelea pale kwenye eneo la ajali. Lile eneo lililotokea ajali liko wazi, sio kwamba ni eneo ambalo limejificha ama ni underground kwamba kuna watu wamefukiwa mle ndani. Ule udongo ulichambuliwa kwa kiasi ambacho kiliwezekana. Na kwa hiyo kwa takwimu zile mpaka leo napoongea, kwa hakika kama kuna miujiza ama kuna bahati mbaya nyingine itakayotokea kufikirika kwamba bado kuna mtu, lakini kwa kazi iliyofanyika sisi hatuna mashaka kabisa, kwa sababu ni eneo lililo wazi na tulifukua mpaka ile base ya sakafu. Kwa hiyo wakabakia hao watu 17 ndio waliokuwepo kule, na ndio namba official tunayo. Sasa katika hao 17, kwa nini nimeona niongee? Na nimeongea hivi kwa sababu tangu siku ile ya tarehe 17 baadhi ya vyombo vya habari na vya kwenye mtandao, lakini na vingine vya kwenye mtandao, taarifa ya kwanza iliyotolewa ilisema kwamba watu 150 wafukiwa kwenye mgodi kule Mwakitolyo. Nataka niseme hilo jambo sio sahihi na wala sio kweli. Nasema hivyo kwa sababu nimepata watu wengi sana, watu wengi na taasisi nyingi sana zikiniuliza, na hata serikali ikiuliza, kwa sababu watu 150 kufukiwa kwenye mgodi, ndugu yangu, hayo ni maafa makubwa sana. Hao waliofariki watano au sita ni kwa kweli ni watu ambao tunaomboleza na tuna masikitiko makubwa kwa hizo roho tano. So long ni binadamu, tuna masikitiko makubwa sana, lakini tunataka kusema tusikitike tukijua ni watu 6 walifariki, lakini asitokee masikitiko ya watu kwa kupokea taarifa hizo ambazo sio sahihi. Hicho kitu kwa kweli naomba nitumie nyie waandishi wa habari, na nawashukuru mmekuja wengi hapa. Hakuna maafa yaliyotokea Mwakitolyo yakasababisha vifo vya watu 150. Hilo halipo. Na hata tukipenda wote namna nzuri yote anataka kuja hapa, basi tutashirikiana naye twende kwenye ule mgodi akajaribu kuona. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Kuna vyombo vya habari vilitoa taarifa jana kwamba mwamba huo umefukia watu 20. Mimi nataka kusema hakuna mtu ambaye angeweza kutoa exact figure, kwa sababu hakuna wale watu kule hawakuingia kwa utaratibu wa kuingia kwenye mgodi, na kwa hiyo hakuna mtu aliyeweka namba. Lakini namba yetu hii tumeipata kupitia wale mashuhuda, wale waliojeruhiwa, lakini na jinsi ambavyo tumetafuta tukaona hakuna tena mtu mwingine. Na kwa hiyo wale wenzetu walioandika kwamba watu 20 wamefukiwa, exact number, ninataka niseme kwamba hilo haikuwa sahihi. Lakini pili, wakasema kwamba watu 6 wamekutwa wamefariki na kwa hiyo waliopolewa, na 11, na kwamba hawa wengine hofu imetanda kuhusu hao wengine, kwa maana kama ni 17 manake wanataka kueleza kwamba kuna watu watatu pengine wameachwa kule ardhini. Sio kweli. Na kwa hiyo hilo nalo tulitaka, kwa sababu vyombo vingine vilivyoandika ni vyombo vikubwa tu, kwa kweli hilo tungetaka tuseme sio sahihi. Lakini kupitia vyombo hivyo hivyo vya habari akatokea mwananchi mmoja anaitwa Michael Mziba Mziba. Bahati nzuri yeye alinakiliwa na gazeti moja hapa akieleza kwamba watu waliokuwa kule ni wengi na kwamba anao ndugu zake ambao alikuwa anawasiliana nao, lakini bahati mbaya kwamba sasa hivi simu haifanyi nini, simu haipokelewi. Na huyu amenakiliwa kwenye gazeti. Sasa sisi tukasema hivi, kwanza kwenda kwenye chombo cha habari hatuna shida, kwa sababu ni uhuru wake. Aliona pale ndio mahali pa kufanya nini, ndio mahali pa kutolea haya maelezo. Na sisi tunashukuru sana kupitia vyombo vya habari tumempata huyu mtu anaitwa Michael Mziba Mziba, na kwamba yeye aliongea, ushahidi upo kwenye hicho chombo cha habari ambacho kimemtoa kwamba yeye alieleza. Sasa tunamuomba sasa huyu Michael hapo alipo kwa namna yoyote, na hata kupitia kwenye hivi vyombo vya habari aje tusaidiane naye, kwa sababu kama anasema alipiga simu alafu sasa hivi amepiga simu hazipatikani, si kuna vyombo vya kitaalamu vitakavyotuhakikishia kwamba simu hizi mara ya mwisho ziliongea saa ngapi? Kwa sababu tunajua kwamba yale maafa yalitokea kwenye saa 5, kwenye saa 5 zile saa za asubuhi, saa 5, saa 6, saa 7. Basi tukiangalia zile simu, utaalamu utatuonyesha kwamba mara ya mwisho kuwasiliana, na tutapenda kuona kama mara ya mwisho kabisa simu za alizowasiliana nazo zilitoka kwa huyu bwana anaitwa Michael Mziba Mziba. Hamu yetu ni kuondoa makando kando yoyote ya habari ambazo si sahihi. Zile zitakazotokea zilizo nje ya uwezo wetu basi tutakiri, lakini kwa hizi zilizo ndani ya uwezo wetu tunaomba sana kwa nyie vyombo vya habari mlivyofika hapa tusaidiane, na nichukue wito kwa sasa hivi kwamba hasa masuala yanayohusu maisha ya watu, hebu tujitahidi. Mimi sihitaji kukilaumu chombo chochote cha uandishi wa habari, kwa sababu hata kama kuna mahali pengine wameandika, wanaweza wakawa wameandika kwa kughafilika au kwa kukosea, au pengine wengine walikosa ile professionalism ya uandishi, na kukosea ndio kujifunza. Na kwa hiyo for that reason mimi siko hapa kukilaumu chombo kingine chochote cha habari kama kimetoa taarifa potofu, lakini niko hapa kutoa taarifa kamili ambayo inatakiwa tusaidie sisi katika kupata ukweli. Baada ya hapo, baada ya kuopoa wale waliofariki 6, na bahati nzuri kama tutataka majina, bahati nzuri majina yake yote nayo hapa, tunaweza tukasomeana hapa. Wale 6, wale watano ambao walifahamika kwa majina labda tunaweza kuyasoma hapa. Watu 6 waliofariki ni mmoja wa kwanza anaitwa Ntemi Konstantini. Ntemi Konstantini ambaye yeye alifahamika kwamba ni mkazi wa Nyaligongo Ngudu. Nyaligongo na Ngudu. Huyu anakisiwa kuwa na miaka 35. Wa pili aliyefariki ni Agnes Zablon, mwanamke anayekisiwa kuwa na miaka 23, naye anatokea Mwanza. Na watatu ni Mponeja Sabato wa miaka 32 ambaye naye anatokea Bariadi. Na wanne ni Patrick Kanizio anayekisiwa kuwa na miaka 49, mkazi wa Mwakitolyo. Watano ni Haji Juma Hussein, mwanaume ambaye naye anatokea Geita.
Mtu mmoja wa sita, mwanaume ambaye hajafahamika jina lake wala kabila lake, anakisiwa kuwa na miaka kati ya 26 hadi 30. Hao ndio watu ambao wametambulika na kwamba walifariki na miili yao ikapelekwa mochwari. Tunachoshukuru mpaka leo asubuhi ninavyoongea, miili mitano imeshatambuliwa na imeshachukuliwa na ndugu wa marehemu kwa ajili ya mazishi. Lakini sasa huyu mmoja ambaye jina halijafahamika wala alikotokea, bado mwili wake uko mochwari, tukijaribu kuona kama kuna watu watakaoweza kumtambua. Lakini majeruhi walikuwa 11. Walikuwa 11, lakini katika hao 11 mmoja alipata tu, aliangaliwa angaliwa tu, yani alitoka akiwa mzima tuseme. Na kwa hiyo hawa majeruhi hawa waliokuwepo, mmoja alikuwa anaitwa Nkwabi Lugisi, mwanaume mwenye miaka 19, Mbachamgaho Zakaria wa miaka 40, alafu Neema Daudi miaka 26, Eric Joseph miaka 27, Robert Huseni mwenye miaka umri wake hapa haujaweza kutajwa, Mary Msheri mwanamke mwenye miaka 24, Elias Pastori mwanaume mwenye miaka 28, John Charles miaka 36, Charles Josia miaka 26, na wa kumi huyu ni Robert Charles wa miaka 22. Kwa maana kwamba walikuwa 11, lakini yule mmoja alipofika tu dispensary pale Mwakitolyo wala hakukaa kwa sababu yeye alikuwa mzima kabisa. Na kwa tuliobaki nao wakawa wangapi? Wakawa 10. Katika hao 10, 7 waliletwa hospitali ya rufaa ya Mwawaza, lakini watatu walibaki kule kule dispensary kwa maana walionekana hali zao hazikuwa mbaya. Katika hawa 7 walioletwa Mwawaza waliendelea kupatiwa matibabu, na ninapoongea asubuhi hii sasa hivi 4 walisharuhusiwa kuondoka, na kwa hiyo wamebaki watatu. Hao watatu, wawili bado wako wodini kwa sababu wamefanyiwa upasuaji na wanaendelea na matibabu, na mmoja amepewa rufaa ya kwenda Muhimbili. Actually walitakiwa kwenda not Muhimbili, kwenda Bugando. Actually walitakiwa kwenda Bugando ni wawili, lakini mmoja hali yake ya afya baada ya kufanyiwa upasuaji asingeweza kubebwa kupelekwa Bugando, bado anafanyiwa treatment kidogo ili hali yake ikiruhusu basi naye apelekwe Bugando. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi ya kule Mwakitolyo. Nimesema niwaambie hivyo ili kuondoa maneno ambayo pengine yanaleta ugonganishi. Nilipofika kule na nikaongelea kule kwenye ile base, vile vile niliongea na wananchi. Wako wananchi walitoa malalamiko. Na lazima niseme kwamba katika eneo ambalo lina watu wengi, vijana wengi, ni kule Mwakitolyo. Kila mwananchi alitoa malalamiko yake na wakielezea changamoto za kule katika masuala ya uchimbaji, na tulizipokea. Vile vile baada ya kutokea kwa maafa haya niliwasiliana na waziri wa madini nikamweleza, na waziri wa madini alitoa salamu za pole kwa wale wote ambao walifikwa na shida hizi. Lakini naye mheshimiwa waziri ameeleza nayo kwa ajili ya kuona ni namna gani au tuwafanyeje ili katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto ambazo zilijitokeza. Lakini moja ya kitu ambacho mheshimiwa waziri aliahidi na anakifanyia kazi na amekifanyia kazi maeneo mengine hususan kule Mara ni kuja kuangalia, na anayo nia thabiti ya kuangalia maeneo ambayo yana leseni ambazo hazijaendelezwa, na kama mnavyofahamu serikali imetoa maelekezo kwamba leseni ambazo hazijaendelezwa zitwaliwe, na mheshimiwa waziri alisema hivyo, zitwaliwe na zionekane namna ya kupewa watu wengine ambao wako serious na uchimbaji. Na miongoni mwa watu ambao wanapewa nafasi za kufikiriwa zaidi ni wachimbaji wadogo, ili wale walioko kule na ni wataalamu na ni wanapenda kuendelea na fani hii ya uchimbaji kupitia vikundi vyao au kupitia hao wachimbaji waweze kupewa maeneo ili kupunguza ule msongamano ulioko kule Mwakitolyo. Na zoezi kama hili Mheshimiwa Waziri alisema limeshakuwa practice katika baadhi ya mikoa na linaonekana kuweza kupunguza ule msongamano na mlundikano na wingi wa vijana katika maeneo yale machache ambayo ndio sasa hivi wanaendelea nayo kwa ajili ya uchimbaji. Lakini mimi kwa upande wangu niseme kwamba kwa ukaaji wangu mimi wa hapa Shinyanga, ningependa nitoe wito kwamba kwa ule wingi wa vijana, naposema waandishi wa habari nafikiri nyinyi mnafika fika kule, wale waliofika kule, kule kuna vijana. Naposema vijana ni vijana kweli kweli. Nataka kusema pamoja na jitihada za serikali inayotumia kuhakikisha wale watu ambao ni wanajishirikisha na swala la uchimbaji, hasa uchimbaji mdogo mdogo, jitihada zinazofanyika, lakini mimi bado na mimi natoa rai kwa vijana kwamba uchimbaji wa madini ni miongoni mwa sehemu ya kujipatia kipato, lakini vile vile wajitafakari. Mimi ninavyoingia kwenye migodi hii ambayo naenda migodi hii ya wachimbaji wadogo wadogo kama kule Mwakitolyo, Mwimwe na kule Tambarare, ninafikiri vijana ni vizuri wakajitafakari kama lazima wote waende kwenye uchimbaji. Naamini kuna watu wengine wako katika yale maeneo ya uchimbaji, lakini si kwa tija kwao wala kwa taifa. Kuna vijana wako kule kweli wanajitambua, kweli wanajifahamu, kweli wanafanya kazi na wanapata kipato kupitia uchimbaji. Lakini kuna wengine walioko kule, ninataka niseme wazi, sidhani kama uwepo wao kule una tija ama kwao wenyewe ama hata kwa taifa. Kwa maneno mengine, sina uhakika kama shughuli wanazozifanya kule kwa kadri umri unavyoenda kutakuja kuwafikia katika mazingira ya kuweza kuishi kwa kujitegemea. Sasa mimi natoa wito kwamba ni vizuri sasa vijana wakafikiria upya kuona kwamba zipo kazi nyingine ambazo wanaweza kuzitumia kujipatia kipato. Na naposema ziko kazi nyingine, nasema hivyo kwa sababu mkoa huu nimetembea, wako vijana ambao wamejihusisha na kilimo, wanapata fedha. Nilienda kule Kishapu mara ya mwisho, labda kile kijiji sikifahamu, nitakipata tu nitawatumieni, na nyie siku moja nataka tuwabebe tuende nao kule kwenye kijiji. Wanalima matikiti. Wamelima matikiti. Mara ya mwisho nilipoenda mwezi mmoja uliopita, nafikiri nilienda mwezi wa pili kule, walieleza walikuwa vijana 9 ambao mauzo yao ya tikiti kutoka kule Kishapu walifanya mauzo ya shilingi milioni 75. Na katika shilingi milioni 75 wamepata faida ambayo ukiacha wametoa gharama zao na kila kitu, lakini waliweza kujipatia faida isiyopungua shilingi milioni 45. Na matikiti yale huwa yanaoteshwa yanatumia miezi 3. Na kwa hiyo vijana wale wakapata fedha. Wale ni vijana wako kule. Kitu ambacho kinawapa shida ni kwamba wanasema wanashindwa kulima kwa msimu yote kwa sababu ya maji. Serikali inapoona watu wale wamejitolea namna ile, tunachohangaika ni kuhakikisha kwamba wanapata visima. Swala hili nilishalipeleka kwa waziri wa kilimo, na waziri wa kilimo ameahidi kwamba anataka akiona watu wa namna hiyo basi wafanye jitihada wawaongezee mtaji. Wakifanya hivyo wanaendelea na shughuli zingine za kilimo. Lakini juzi tu na jana, ni jana sio juzi, jana nilitoka kwenye kata moja. Hii kata ukishaacha ile kata ya Mwadui, ile inayofuata kule inaitwa nini? Kuna kata moja baada ya kata ya Mwadui kule ambayo ina bwawa moja kubwa, nitalikumbuka jina lake. Songwe? Ehe, kule sasa. Ehe, wale hapa. Nimetoka kule jana. Na nilitoka pale kuwatembelea vijana. Wako vijana pale wana kilimo cha nyanya. Na wamesema kwamba kama kuna mahali ambapo semitela zinaenda kutoka nchi jirani kuchukua nyanya ni maeneo yale kule. Wale vijana wako kule comfortable. Nimekuta akina mama, wale akina mama ndio wanaolisha watu wote wanaochoma mahindi hapa mjini. Nimekuta watu kule wanalima mahindi, watu kule wanalima nyanya, watu kule wana kilimo. Vijana wengi wako kule. Kule ni sehemu ya kujipatia kipato. Lakini ukiacha hivyo, kuna vijana wengine wako kwenye shughuli za kilimo cha mpunga, kuna vijana wengine wako kwenye shughuli zingine mbalimbali. Sijasema vijana wanaokwenda kwenye uchimbaji wa madini wanakwenda kwenye eneo ambalo sio sahihi. Lakini lazima ujitafakari nini unachokipata, kwa sababu kuna wanaopata, lakini kuna vijana wengine kwa kweli wanapoteza muda kule. Sisi kwa upande wetu serikali tumeona kwamba ni vizuri tujitahidi tuone namna nzuri ya kuenda katika yale maeneo ili tuanze kujenga ushawishi. Kwanza vijana wajenge ushawishi wa kuenda kwenye shughuli zingine za kiuchumi, Na wale waliko kwenye migodi tuone namna gani wanaweza kuona kwamba kuna maeneo mengine ya kufanya shughuli, sio kilimo tu, lakini hata kama shughuli zingine. Tukienda kule maeneo ya viwanda, kuna watu wanafanya shughuli zao ndogo ndogo na wanapata. Kwa upande wa akina mama, wako akina mama lishe wako kule kwenye migodi wanapata na wanafanya shughuli, na hata wako wengine kabisa wana hoteli, nafikiri wale wanajipatia kipato cha kutosha. Lakini kuna akina mama wengine na hasa akina dada ambao shughuli wanazozifanya kule hazina tija. Shughuli wanazozifanya kule ni hazina tija, na nafikiri nikisema hivyo watu wazima sasa hivi tunafahamu kabisa, wala hatuna haja ya kuimbaimba sana kuongea maneno mengine ambayo yanaonekana kama kutweza watu. Lakini kimsingi tunayo kazi ya kuhakikisha kwamba shughuli za kwenye madini kuna maeneo mengine zimekuwa saturated kwa kiwango ambacho hazina tija tena kwa vijana. Na kwa hiyo hamu yetu kubwa ni kuona vijana wanashawishika kwenda kwenye shughuli zingine za uzalishaji badala ya kung'ang'ania kwenye madini tu. Basi nimeona hebu nifanye haya na niwaombe sana waandishi wa habari, ofisi yangu iko wazi kabisa, na jambo likipatikana, na hasa mambo kama haya ya maafa, hebu tushauriane na hata wakati mwingine tuwe na subira. Mwamba umedondoka tu dakika moja au umeshasema watu 150 wamefariki au wamefukiwa. Tuwe na subira ili tuwe tunapata taarifa sahihi ambazo tunapozifikisha kwa wananchi zinakuwa na usahihi wa kutosha. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.